Baby, kitete ta ta kitete, oh baby baby, handsome, handsome, handsome. Are you genius?
Wakati Harmonize anasaini mkataba alikuwa na njaa sana. So aliona ni fair, hakuona kama anadhulumiwa. Lakini kipindi anakuja kuvunja mkataba aliona ananyanyaswa. Unaona? Sababu akienda kule WCB akimtafuta Diamond, hakuwa anamtafuta Diamond kwa nia ya kumsaini, alikuwa anamtafuta Diamond amsaidie.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you find where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Tuko hapa na msee, sasa sijui niseme nini. Sijui niseme ni msanii, sijui niseme ni photographer, sijui niseme ni director. Ah, wacha yeye mwenyewe atatu introduce atuambie yeye haswa hufanya nini. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Kwa majina.
Majina yangu ya kisanii ni Handsome Konkarah. Wengi wananiita Konkarah, Konki au The Conqueror. Alafu majina yangu ya kuzaliwa Hassan Kadhuri Ndung'u. Yeah.
Konkarah. Hata mimi nitatumia Konkarah cause mimi naona hiyo ndo nyepesi kwangu kiasi. Unaweza tuelezea safari yako ya tuseme kuanze na photographer. Ama kwa hizi vitu tatu, sababu nimeona unafanya kazi mingi sana. Kwa hizi kazi zenye umesikika nazo, ni gani yenye ulianza nayo ama ni gani yenye uligundua kama ungali uko mchanga?
Mimi nimeanza na mziki, sababu kazi zote hizo ukizungumzia ni sanaa zote. Ya, mimi nimeanza na mziki, safari yangu ilianza na mziki, ndio nikaja nikawa photographer mpaka nikawa director.
Sasa acha tuanze na photographer. Ile photographer, nani mwenye alikumenta ama ulijipata pata vipi kwa kuwa photographer?
Kumenta nimejimenta mwenyewe kwanza, nisidanganye. Mimi nilikuwa sana napenda muonekano wangu. Mimi ni mtu, nimekwambia mimi ni msanii. So nilikuwa nafanyiwa photography na watu waliokuwa wakinifanyia photography walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, sababu mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza kupigwa picha ilikuwa hapa Nairobi. Ya, nikifanya cover ya cover song, album ya cover song. So nilipenda tu, yani niliona photography ni nzuri sana, na kama mimi nafanywa kitu kizuri, kwa hivyo mimi naweza fanyia wengine pia kitu kizuri kama hicho. Nikajikuta tu mimi mwenyewe napiga picha. Ya, nili learn skills kutoka kwa wale waliokuwa wananipiga picha. Ya, sababu walikuwa wanapenda, wananiambia wewe ni brand sana, una muonekano. Sababu nishafanya, nakumbuka nikifanya branding ya mavazi Nairobi, ilikuwepo ya suti, ambapo mshonaji alikuwa amenivisha mimi, amemvisha AY, amemvisha William Tuva, amemvisha Femi One. Yeah, anaitwa Yoms Classic, shout out to my nigga. So nilipokuwa nikifanya nini ya mavazi nikajikuta naweza bana, nafanya naonekana vizuri, kwa hivyo pia mimi naweza fanya wengine pia wakaonekana vizuri. Ndio.
Kwenye field ya photography unaweza kuwa umemaliza muda gani?
Photography na kama miaka mitatu sasa hivi. Na kama miaka mitatu. Yeah, kwa photography na miaka mitatu.
Na pale kwenye field ya photography ama after you've done your photography, alafu msee mwenye umefanyia pale photography a recommend, yani kushukuru sana kwa kazi yenye umefanya. Je, wewe wajihisi vipi?
Najihisi vizuri sababu ni dhamira ya kila mtu kupenda kuona kitu chake kinapendwa na watu. Yeah, so watu wakifurahi, sema sio wote wanafurahi. Sometimes unajua customer anaweza kukwambia nitumie sample zako, ukamtumia, afu baadaye ukija ukimpa kazi yake sio uliomfanyia, anakuambia mbona haijafanana na zile umenitumia. So changamoto pia zipo. Yeah, lakini Mimi kazi zangu nyingi nimefanya zimekuwa nzuri. Yeah.
Alafu pale kwenye photography inafika time yani mtu u give up. Unaweza kuwa labda umefanya kazi, umefanya kitu, ukaona labda haijakuridhisha vile, ukasema ah, wacha mimi ni give up hii kazi ya photography. Hizo changamoto ama tuseme hiyo issue ama hiyo story, wewe unajiepusha vipi mpaka wewe mwenyewe unaona ni wewe mwenyewe?
Mwanzo mi niseme mi sio mtu wa kukata tamaa, sababu tangu naanza photography sikuwa na chochote changu, lakini nilikuwa naamini kuwa nikiwekeza sana muda wangu kwa kufanya ninachokipenda, siku zote watu watanitafuta wenyewe. Mimi sitafuti kazi ya photography, mi natafutwa. Changamoto kubwa ni ukiwa unafanya kazi mbaya, sababu naamini hakuna mwenye anaweza tafuta mtu anayefanya kazi mbaya afanye naye kazi. Yeah, so ukifanya kitu kizuri siku zote, ukiwa na bidii, uwekeze katika hicho kitu chako, kitazaa tu matunda. Yeah.
Alafu sasa tuko kwenye mambo na photography. Hiyo ni field kwa sababu most of the celebrities wanategemea sana hiyo kazi yako ya photography ndo hiyo celebrity yao iweze kuikimu ama iweze kuendelea. Je, ni msanii mgani huko nje mwenye umewahi mfanyia hiyo kazi mpaka ukajifeel ukasema ah, hapa mimi nimeweza na ninazidi kutamani kupata mwingine mkuu zaidi ya huyu?
Mimi mwanzo niseme katika muda wangu mchache wa kufanya photography, nisema mimi mwenyewe nimejipigia salute. Nimefanya kazi na Fates, nimefanya kazi na Mlole Classic, nimefanya kazi na Quartz, nimefanya kazi na mbunge anaitwa Bwire, lawyer, the former lawyer, bado ni lawyer nadhani, wa Mombasa, sasa hivi ni mbunge wa Voi. Nimefanya kazi na mashirika tu makubwa makubwa kama Bandari Sacco. Nimefanya kazi na Masawa ambao ni restaurant ipo airport.
So kwa hapa ndani Masawa yenyewe.
Hapa ndo tupo ndani ya Masawa. So nimefanya kazi na watu wengi, hata wengine siwezi wakumbuka, wakubwa tu ya maharusi, watu tu wakubwa wakubwa ambao wanalipa hela vizuri pia.
Mtu akitokezea pale akuambie wewe quit kazi ya photography bana, quit bana, haina manufaa, haina malipo. Mtu kama unaweza muelezea nini?
Kuquit siwezi. Kama tu nilivyosema kuwa mimi ni msanii na nafanya kazi ya sanaa. Yeah, kwa hivyo photography pia ni sanaa tu. Sio lazima tu, unajua kama msanii tunakuwaga na tatizo moja. Wasanii wanataka kufanya usanii, wanataka kuimba tu, lakini hawataki kuwa na vitu vingine wanafanya vya kuwaingizia mtaji. Sababu unajua pia mziki unahitaji uwekezaji mkubwa sana. Sababu ukiangalia kazi wanazozifanya kina Wizkid, kina Diamond, kina Burna Boy, ni kazi ambazo wanawekeza sana katika mziki wao. Hasa ili wewe pia uweze kufika kiwango kile, labda uwe tu unataka kufanya tu mzamzaa tu, lakini kama kweli unataka kuwekeza ili ufikie kiwango kama kile, lazima uwe na vitu vingi unafanya ili kuwekeza katika mziki, sababu kuimba peke yake haitoshi. Yeah, kuimba tu peke yake haiwezi kutosha. Unahitajika tu uwekeze katika video, uwekeze katika muonekano wako, uwekeze katika audio zako. Yaani kama nilivyokuambia tu, msanii ni showbiz. Yeah, na showbiz ni hela. Hakuna showbiz utafanya bila hela. Yeah.
Venye nimewaelezea mwenyewe nilikuwa confused venye nilipatana na huyo msee. Ako na vitengo vitatu vyenye nilikuwa namfahamu nazo. Tumetoka pale kwa photography, tumekuja mambo na udirector. Pia naona pale udirector amefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri sana. Je, hii mambo na udirector naye ilikuja kuja vipi?
Udirector nimeanza hata kipindi kabla bado sijapatana na Mlole kufanya kazi naye. Nilikuwa tayari mimi mtu wa kwanza mimi kumshuti video niliyoshuti mimi mwenyewe na kuedit mwenyewe ni msanii Quartz. Yeah, ambaye ndo mtu mwenye aliamini kuwa mimi naweza mfanyia kitu kikaweza. Bila elimu sijasomea photography, sijasomea udirector, na sijasomea kuwa mwanamuziki. Ila Ila nimefanya utafiti sana kuhusu brand. Naelewa? Sababu naamini vitu vyote vinazunguka tu vitakuja pale kwa brand. Brand ikikuwa kubwa, mazao yake yatakuwa vitu makubwa. So ndio msanii wa kwanza kumfanyia kazi, haikuwa nzuri sana na haikuwa mbaya sana, lakini ndo msanii alisema bana, bro, mbona naona kama una kitu tu tunaweza fanya ukanisaidia, sababu pia ndo tumetoka, ndo mimi ndo mtu nimemuinspire mpaka alipofika hapo. Kuanzia kuimba kwake, wakati anaanza kuimba bro, kwa sababu yeye mimi nimeanza kuimba hata kabla yeye hajaanza kuimba. Nimeanza kufanya mziki hata kabla hajaanza kufanya mziki. So kuna kipindi alikuwa anatamani sana kuonana na mimi, sababu mimi wakati huo nilikuwa muda wangu mwingi nimewekeza katika mziki, nimeenda Tanzania, nimefanya album, nimerudi, nimeenda Tanzania, nimeshoot video yangu, nimerudi, unaona? So alikuwa sana anakuwa inspired na safari yangu, anavyoona ninavyopush kila kitu changu. So kuna jamaa mmoja tu akanicheka akaniambia, oya, na dogo wangu fulani nataka anaimba hivi, nataka umsikize. So nikawa najiuliza, nimsikize, akasema wacha nisipuuzie, wacha nimsikize. Kakutana na dogo nikamsikiza, sema anaweza huyu, mbona tu anaweza. Ajitahidi sana kuandika, afanye bidii kila kitu, na pia atafute hela ya kufanya kuwekeza katika audio zake ziwe quality, sababu wakati huo hakuwa na audio quality. So tukawa tuna chat chat, tunaonana mara moja moja, akifanya mazoezi nipo nini. So hata nyimbo zake alizofanya sasa hivi ni mimi nimechagua. Mimi nimemchagua, mwambia hii bro tufanye hii, inaweza, hii tufanye hii inaweza, hii tufanye hii inaweza. So kipindi hicho wakati mimi namshuti ilikuwa mimi sasa nipo, yani niko kama nipo breakdown fulani ya muziki, yani ilikuwa umenipa, yani umenipiga vumbi, yani tuseme, yani so nikawa najaribu kujiongeza, sababu siku zote lazima uje unajiongeza. So nikasema kama line ya muziki ipo na mawimbi kiasi, acha niwekeze hapo hapo katika hiyo hiyo sana, lakini nisiwe mbali na huo muziki, unanielewa? So ndo nikamwambia sawa tufanye. Audio ilikuwa hapo bado, wakati huo bado hajawekeza hata katika audio zake, sababu zilikuwa tu hizo za kuungaunga. So tukafanya kitu, nakumbuka video yenyewe ina shake mbaya, lakini
Ilikuwa kwa mara ya kwanza yani kufanya mambo na director.
video ina shake mbaya. So tukafanya, mimi nikawa wakati huo naona ni kitu kizuri sana kikubwa, wao wanasifu, lakini mimi pia at the same time nasema kazi mbaya hii, lakini sawa, acha tuende nalo. So ikawa kila mahali mimi nikienda, kama nimeenda kwa mshikaji hivi, mimi napigisha ile video sawa, ni nataka kusikiza mtazamo wa mtu. So mtu akiangalia anasema video story nzuri, lakini quality pia nzuri, lakini makosa kidogo. Nikawa nasema kama wananitia mo vile, lakini mimi mwenyewe binafsi nasema hapa bado sija wakawa wananizingua tu ili tu sababu mimi mshikaji ama. So kwa mwenyewe alipenda sana kazi yake, akawa anaisifu nini nini, lakini nikasema sawa, kama amependa na tumesaidiana tu tukusema bana, mimi nina kitu, wacha tujaribu kukiwekeza tuone kama kitazama tunda gani. So ndo hapo tukafanya video yake ya kwanza inaitwa Nusura. Jina hata ni la director, sikuweka langu, niliweka la mshikaji mwenye tulikuwa tunatumia vifaa vyake sasa. Sababu nikishoot nini nini tulikuwa na mshikaji. So nikasema mimi ni msanii, singependa jina langu nionekane pia mimi nafanya udirector, so nikaweka jina la mshikaji kutofautisha nini professional yangu. So tukafanya, tukaachia. Ba mdogo akahaso akahaso akahaso. Nikaja nikamwambia sasa bro, unajua unajichanganya, unafanya vitu visivyofikia quality inayotakana. So mimi tufanye hivi, wewe andika ngoma kali, ngoma kama 5, tutengeneze kama EP, utakuja nazo, tutachagua, tufanye, alafu tuje tu shoot. Yeah. Sasa wakati kipindi hicho namwambia hivyo, sasa ndo mimi sasa nimeanza Kukuwa professional, yani nimeanza sasa kujifundisha mwenyewe kushoot shoot tu nini vipisi. Nikaja nikafanya gengeton ya wasanii wa Migadini wanaitwa Mafia, wanajiita Mafia Clan. Ya wanatoka Migadini, nikafanya video yao, nikafanya. So wakati napatana na Mlole kumuonyesha zile kazi, kama alisema hebu angalia na quality yangu, so yani kuni challenge vile. Nikasema sawa. Nikakuta kama siwezi hapa. So nikawa nawekeza sana kwa photography, nikiamini hichi ninachokipata kwa photography ndo nitakitumia kwa video. So nikawekeza nikawekeza mpaka inafika wakati Mlole anafanya video yake ya burudani. Ya mimi ndo nilifanya behind the scene yake. Yeah, so na photography na behind the scene mimi ndo nikawa namshoot interview zote amekuwa akifanya, mimi ndo nikawa namshoot. Akaona mbona udogo ana kitu. So akawa anatofautisha video yake ya burudani aliyoshutiwa na director na mimi behind the scene, akawa anaona mimi kazi yangu mbona nzuri kushinda hata director. So ni kama kulikuwa kuna utofauti wakati wa hiyo video. So nikamwambia tufanye kazi, akanambia fanya kazi. So hapo ndo nikaanza kufanya kazi. Nikajitahidi, nikajitahidi, nikafanya amapiano ya wasanii wanaitwa Wadadisi. Sio mimi nilishoot, mimi ndo nilio edit hiyo video. Nikajiona hapa kama naweza, sababu video yenyewe inachezwa Citizen. Nikasema hapa acha niwekeze bidii. So nikafanya Wima Wima ya Wadadisi, nikafanya Quartz Y, nimefanya video kibao, na sasa hivi nina video ya Wadadisi na Rojomon, nitakuwa na shoot hii wiki ama next week hivi. Nitakuwa nipo sasa hivi na kazi nyingi za kushoot. Nimeamini kuwa pia naweza kufanya udirector, naweza kuimba na naweza kufanya photoshoot at the same time. Yeah.
Hapo mwanzo mwanzo umejishuku pale ukasema kuwa kuna sheki sheki. Kwenye hilo kosa lenye unajishuku nalo, umefanya vipi ama unajitahidi vipi ili kuliepuka?
Kosa hilo lilikuwa kuna vyombo tu. Alafu pia nilikuwa sio mzoefu wa kushika kamera. So kama nilikuwa pia video yenyewe tumefanyia sehemu tu ipo kuna bahari, so upepo ulikuwepo mwingi, alafu sikuwa na stand, sikuwa na vifaa, sikuwa na gimbal, so ilikuwa ni mkono tu. Ukichanganya mimi ule kuongopea kwangu, alafu pia na upepo, video ina shake tu. Yeah.
Alafu tushatokezea pale kwa mambo na udirector. Ni msanii mzuri sana, msanii mzuri sana. Hasa ndio inaonekana hiyo ndio collection of this guy. Wimbo nao sasa. Wimbo nao uliupata pata vipi pia na ukaanza sasa kutoa ngoma safi? Kwa sababu umesema ni mara ya kwanza ama ni nyimbo ngapi umetoa so far?
Zangu. Mimi nipo na nyimbo nyingi sana. Mimi nimetoa nyimbo mbili peke yake. Video moja na audio moja, ambapo zilikuwa katika EP yangu, ilikuwa niachie 2019 I think. Ya, lakini kama nilivyokuambia tu, mimi kama Konkarah sipendi vitu vidogo. Na sipendi vitu vidogo kwa kuwa naamini katika kuwekeza katika vitu. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi kila kukicha najifunza. Naamini kuwa kitu kizuri lazima ukihangaikie. So mimi sipendi mambo ya kawaida. Napenda hata mimi nikiwa natofautishwa kazi zangu, niwe natofautishwa na watu wakubwa. Na ndio hicho kitu kimenifanya mimi kujulikana kwa urahisi. Ya, nimefanya nyimbo video moja, nyimbo moja, lakini yani brand yangu ni imekuwa kubwa sana. Yeah.
Sasa tuseme mambo na wimbo, kwa sababu umesema uko na wimbo mmoja. Tutarajie nini ama ndoto lako ni lipi kuhusu huu mzunguko wa usanii?
Mimi mwanzo niwaambie wasanii wenzangu waliopo katika hii sanaa, usichague, amini, usiseme tu kuwa amini msanii siwezi fanya kitu chingine. Ya, inatakiwa ujichanganye na mambo mengi. Kama ndoto zako zimekuwa kwa msanii mkubwa, tumia kila kitu kiwezekanavyo ili kufikia zile ndoto. Usiseme tu mimi ni msanii siwezi piga picha, mimi ni msanii. Ukisikia story kama ya Diamond Platnumz, alikuwepo mpiga picha, alikuwepo fundi baiskeli. Kwa hivyo yeye pia amefanya vitu vingi ili aje afikie katika kufanya sanaa ya uhakika, yani katika uwekezaji Sababu ili kuamini kuwa katika sanaa kuna uwekezaji ili ufikie quality unaotaka. Kuna kipindi anatuambia kuwa aliweza kuuza ring ya mama yake ili aweze kwenda kufanya nini? Kurekodi mziki. Unaona? Kwa sababu kama angekuwa ana aim for the quality na kuwa na ndoto kubwa asingefanya kile kitendo. Unaona? Sababu tuseme wakati wako kuwa na hela na kuwa na hela pia za kufanya audio nzuri au audio kubwa, lakini alifanya kila awezavyo ili kufikia quality. So mimi sana sana mimi napenda quality. Yeah. Sababu quality ndio inatofautisha watu na vitu tunavyovifanya. So wasanii wajitume na wasichague katika kuwekeza, usichague kitu cha kufanya. Fanya chochote kile. We fanya kila kazi. Kama we ni mjengo, fanya mjengo hapa, nenda studio, fanya hivi, wekeza ili uweze kufika. Lakini tusikimbilie hivi vitu vya shilingi 1000, 2000, 3000 audio tunafanya, alafu baadaye inakuwa beat ni ya kudownload. Sababu mimi sioni kuna producer anaweza fanya kazi kubwa na shilingi 3000. Labda iwe beat wewe umeenda kudownload kwa YouTube. Yeah, so unaona at the same time tunarudi tu pale pale. Yeah. Alafu wasanii wajisajili katika music copyright, sababu hapo ndo tunapopata hela zetu. Hapo ndio ninio zetu zinapohifadhiwa. Ukiwa msanii tu unafanya vitu bila elimu, utakuwa tu kila saa unafanya. Mimi chukulia mfano wa Quartz. Quartz wakati anafanya mziki, tunafanya, ananiambia bro, mimi nataka unisupport. Nimwambia mimi siwezi kuwa manager wako sababu mimi mwenyewe ni msanii, nataka kuwa manager. Lakini mimi naweza kukusaidia na uwezo wangu, lakini siwezi kukusaidia pia bure, jitume. So kuanzia muonekano wake mpaka kila kitu chake, mimi nimekuwa hapo nikiinvest time yangu na nini, nikimwambia usikae hivi, wewe unafaa uonekane hivi. Yaani ukimwangalia tu dogo anavokaa tu, yeah, courtesy of me. So nafurahi, naona hata kama mimi sijakuwa mkubwa, lakini naweza fanya mtu mwingine pia akakuwa mkubwa. Na mimi sinaga, sio mtu wa kusikia vibaya, sababu mimi aim yangu ilikuwepo kufanya mziki na mimi pia nione wengine kama mimi naweza pia nikafanya wengine wakafaulu. So kama naweza kufanya wengine wakafaulu kama bado sijakuwa mkubwa, nafurahi sana. So tuwe tuna roho safi, tuwekeze kwa tunachokifanya, tusibane na tujitume sana. Yeah. Alafu pia tuwe na aim ya, kuna kitu kwa sija, tuwe na aim ya kufanya kazi na watu wakubwa, sababu pia ina boost brand. Kama mimi nilivyosema, mimi sijafanya kitu kidogo. Mimi nyimbo yangu ya kwanza nimefanya na Rico Beats Nairobi, nikaja nikafanya EP yangu na Genius Genie ambaye sasa hivi ndio producer, tuseme after Estukizi anafuata yeye, kwa sababu na amefanya hits nyingi na ni msanii wa Dogo Janja. So mimi ni kama bro yangu, tumefanya naye EP yangu, na katika EP yangu tumeimba naye ngoma mbili, ambao moja nimekusikizisha pale studio, ambayo pia ipo YouTube. Sasa hivi nafanya EP nyingine na General The Song, na Max Maizo pia yupo sasa hivi, tupo naye Max Maizo. So unaona ni kati tunazungukwa tu na watu ambao watu wakubwa, sababu tume aim, hatuna haraka ya kuachia mziki. Sababu si tegemeo letu ni tufanye mziki ambao una manufaa kwetu kama wasanii na mashabiki zetu. Lakini sana sana ukiwa unasikiza sana mashabiki, wewe utakuwa unapotea line yako, sababu utakuwa tu unaachia nyimbo tu, unaachia tu nyimbo, unaachia, lakini hazikufaidi wewe. So before wewe unataka kufurahisha mashabiki zako, make sure basement zako zimekita mizizi vizuri, upo na copyright, umejisajili, upo katika hizi Boomplay nini hizo, yani upo kila mahali, ndio ili tuweze kupata wao mashabiki sasa waweze kusupport. Sababu kunisupport mimi sio kwenda YouTube tu. Ndio, sababu mimi naweza achia nyimbo na nisiweke YouTube. Je, mtaenda muinunue kule Spotify, mtaenda muinunue kule Boomplay, mtaenda muinunue kule, unaona? So msanii ajifikirie hivyo kwanza before kutaka kufurahisha au mashabiki. Kweli nikiachia nyimbo bila kuiweka YouTube watanunua? Umeelewa? Sasa hilo ndio lengo langu mimi kubwa, ndio maana unaona nafanya pole pole kimziki, lakini jina langu bado kubwa. Yaani jina langu bado lipo pale. Sababu ukienda katika kwa picha utanitaja, ukienda katika video utanitaja, ukienda katika usanii utanitaja. So hivyo ndo nasema tujitume na tuzidi, tuzidi, tuzidi kujituma. Yeah.
Je, wewe kama msanii Do you believe msanii anaweza fanya vizuri sana akiwa kwa management ama anaweza fanya vizuri sana akiwa mwenyewe as alone?
Mwanzo swala la management inanikumbusha kipindi naanza mziki. Inategemea na msanii tu. Yeah, unaweza fanya vizuri ukiwa kwa management na unaweza fanya vizuri pia ukiwa peke yako. Sema ukiwa kwa management tunakuwa na ule msemo unasema mnaenda mbali zaidi ukiwa na wanaokubeba kulingana na ukiwa peke yako. Ya, ukilinganisha ukiwa peke yako na ukiwa na yule mwenye aliyobebwa ataenda mbali zaidi kushinda aliye peke yake. So wote wanaenda tu, ni itajitegemea wewe umejikita mizizi kivipi. Hapo ndo nilivyosema, sababu unajua aliyepo kwa management ako na wepesi wa kufanya mambo yake, lakini aliye peke yake lazima awe na hela nyingi aweze kujisukuma peke yake, unaona. Lakini aliyepo kwa management anafanyiwa vitu vingi yeye mwenyewe. Yeye tu anaenda anaimba studio, hapo na watu wa kumwambia wewe unafaa uonekane hivi, hapo na wewe unaenda kushoot video hii nyimbo na yani anakuwa na watu wanampatia ideas, unaona. So yeye anakuwa kazi yake tu anafikiria muziki mzuri ikifika hapa. Lakini sasa pia yeye mwenye aliye kwa management kama hajui kuwekeza zile hela kidogo anapata kupitia kwa management, sababu management hawezi kupatia 100% na pia huwezi kuwazidi, sababu tukilinganisha hela wanazozitumia wao kukufikisha wewe ni nyingi hata kushinda wewe unazotengeneza sometimes, sababu mpaka ugrow, mpaka uwe mkubwa ndo uanze kuingiza mahela makubwa makubwa, lazima wao wamewekeza hela zao nyingi. So hakuna vile katika mkataba utachukua hela nyingi kuwashinda, sababu si ni biashara ile, na katika biashara lazima iwe na faida. So kile kidogo unachokipata unatakiwa kukiwekeza, na usikiwekeze kwa mziki, sababu ukikiwekeza kwa mziki unaweza kufeli. Sawa, unaweza kukiwekeza katika biashara zako zingine, not unless kama unawekeza kwa mziki iwe tu pia unafungua brand yako ya mziki kusaini wasanii. Yeah. So management mimi ni bahati tu, siwezi shauri msanii asiwe kwa management ama awe kwa management, sababu mimi kuna kipindi namwambia kwa ili wewe usitake kuonyesha watu huruma kwa wewe, mimi nataka kusaidiwa, mimi na kipaji. Acha watu waone kipaji chako wakutafute. Jitume wewe mwenyewe, sababu unapojituma wewe mwenyewe na unapoingia katika management unakuwa na utandawazi, bongo lako limefunguka, unajua kuwa hapa mimi hapa nafinywa, hapa hichi kiko sawa. Lakini wewe unakuwa una shida sana, unaona ndio kitu kilichokuja kikatokea kina Harmonize. Unaona? Wakati Harmonize anasaini mkataba alikuwa na njaa sana. So aliona ni fair, hakuona kama anadhulumiwa. Lakini kipindi anakuja kuvunja mkataba aliona ananyanyaswa. Unaona? Sababu akienda kule WCB akimtafuta Diamond, hakuwa anamtafuta Diamond kwa nia ya kumsaini, alikuwa anamtafuta Diamond amsaidie. Unaona? So Diamond alimsaidia na uwezo wake. Lakini akaona mbona kama natengeneza hela, sababu pia the more na so ndio natasema binadamu tunakuwa na fikra tofauti siku zote. So usikimbilie tu kusainiwa ukaangalia yale ya hapo mbeleni na usiangalie kuwa ya baadaye yatakuwa vipi. Yeah. Lakini nitakachosema, wewe ukipata mtu amekumanage na unaona ni vyema kukumanage, kukurahisishia career yako vizuri, lakini hustle kwanza, angalia hustle za muziki zinakuwa vipi. Angalia ukitaka kurekodi nyimbo 10,000 unatoa wapi 10,000? Ukitaka kufanya video ya shilingi 70,000 kama mimi nilivyofanya ya kwangu, uangalie unazipata vipi. Alafu ndio wakati unafanyiwa unajua yule mshikaji anatoa wapi na yeye hela, kumbe anazitafuta vipi ili kukusaidia wewe. Hapo utakuwa unafanya vipi. Lakini kama utakuwa tu wewe umekaa unataka ufanyiwe, afu baadaye unakuwa unalipa unaona mbona wananidhulumu, au utakuwa kwa hujasoma muziki. So tumeshajifundisha kupitia wengi ambapo walikuwepo kina Papa Dennis, kina nani, walikuwepo wasanii wanachukua maaward makubwa, wanafanyiwa mixing na maproducer makubwa, wanafanyiwa videos na madirector wakubwa, lakini walikufa kama mfukoni hakuna hata shilingi, ana hata nyumba, ana chochote. Sasa jiulize wewe msanii mdogo ambao unataka kusainiwa na management, umejiandaa vipi kupambana na management? Sababu ni vita vile. Wakati upo na management wewe ni biashara kwao. Yeah. Lakini wakati uko peke yako wewe ni umejiwekeza kivya. So ufeli ufaulu inaenda kwako. Lakini kule pengine ufaulu alafu usifaulu huku kwingine inakuwa lawama kwa management. Unaona?
So management haiwezi anguka siku zote sababu wasanii ni wengi wanaotaka kusainiwa. Hiyo tukufahamu. Kama management ina hela, so unaona WCB ametoka Harmonize, bado WCB na wanatengeneza hela. Ametoka Rayvanny, bado WCB wanatengeneza hela, sababu wasanii wapo wengi sana. Sawa. Tujitume. Yasiwe kama mimi nilishajionea mwanzoni nikianza mziki. Wakati nafukuzwa studio, wakati naambiwa siwezi kuimba, wakati naambiwa nikishikwa, sababu mimi mara yangu ya kwanza kutaka kurekodi mziki sikuwa na hela, sikuwa hata na dala. Nikajitoa Mombasa mpaka Nairobi. Sikuwa na makazi Nairobi, ila nilikuwa na mshikaji tu, nimechuo na nimesoma na mshikaji. So mshikaji akaniambia wewe njoo huku tutalala hostel. Alikuwa hapo Kabete University of Nairobi branch hiyo. So nilikuwepo na gazeti langu mimi nikiwa shule, wakati nipo secondary nilikuwa nasoma magazeti ya The Buzz ya showbiz haya nini, sababu ndio vitu vinazungumzia wasanii nini nini, mambo na sana. So nikawa naona Jaguar yupo na studio yake inaitwa Main Switch Production, nikawa naona Ogopa nini, nikawa naona wasanii walioposainiwa. So mimi nikasema na mimi pia nataka kusainiwa huko mpaka niende, unakuta. So mimi mwenyewe mpaka kutaka kusainiwa, mimi mwenyewe niliacha shule sababu ya muziki, unaelewa. Lakini sasa hivi sifanyi muziki, na ufanya, lakini sio kama vile ni mara ya kwanza nilivyodhania. So kama mimi niliweza kuacha masomo yangu kwenda kufanya muziki, lakini at the end of the day nikaja nikajua uhalisia wa maisha, sababu unajua wakati huo watu po na maisha ya ndoto yale tunasema wonder world, yani kwa unaona na nikisainiwa nitafanya muziki, nikifanya muziki nitakuwa star, nikiwa star nitatengeneza hela, nikiwa na hela nitajengea baba yangu nyumba, nitanunua gari, yani maisha ya wonder world. Lakini sasa ukija ukiingia ground sasa vitu tofauti mzee, unakuta vitu vinakupiga huku vikikupeleka huku. Sasa mimi sijuti kwanza kuacha shule na kufanya muziki, sababu muziki umenifanya nikajua vitu vingi na ukanifungulia njia nyingi katika sanaa ya muziki. Sababu nimesema udirector upo katika muziki na picha zipo katika muziki pia, unaona. Lakini ni shauri tu wadogo zangu na wakubwa zangu ambao pia wanafanya muziki bila elimu, sababu wapo na nawaona wengine, sawa. Tusifanye vitu kwa kuwa tunataka kufurahisha watu au kufurahisha jamii. Tufanye vitu tukiwa tunajua vipo na thamani kwetu, na baadaye kesho hata tukiwa hatuimbi tutaishi bado, ama baadaye kesho tukiwa hatuimbi ndio itakuwa yale ya amefulia, amefeli, unaona? Sababu duniani vitu ni vingi. So mimi nimejifunza kutoka kwangu mwenyewe. Mimi nasema siku zote najifunza kutoka kwa mimi mwenyewe. Mfano najitumia mimi mwenyewe na sijawahi kusikia vibaya nikiona mbona mimi siimbi, lakini kuna mdogo fulani amekuja hapa nikampa ushauri tu 1 2 akafanya na kikaenda. Siwezi sikia vibaya. Mwanzo nafurahi. Sasa hivi mimi nafurahi ukienda katika kazi za Mlolo unaona jina langu. Ukienda kwa picha zake ni mimi nimefanya. Ukienda kwa mtu mwingine ni mimi nimefanya. So bado jina langu lipo pale pale. Siwezi sikia vibaya as long as mimi napiga hela, siwezi sikia vibaya. Sababu hata muziki nilikuwa naufanyia kupiga hela. Sasa kama bado nipo tu line ya kupiga hela, hata nisipoimba mimi sina wasiwasi. Sababu ndoto ni nyingi. Kuna wenye walipokuwa wapo shuleni walitaka kuwa madaktari, lakini leo sio madaktari, ni watu wanafanya vitu vingine tofauti na udaktari. So mimi naamini unaweza fanya chochote tu ukiwekeza. Hamna cha sijui huu ni kipaji chake nini sijui nini huyu hamna. Yaani wewe hata ukitaka kuimba wewe unakuwa msanii tu. Bora tu upate tu uwekezaji mzuri, nyimbo si hata nyimbo unaandikiwa. Asa sauti zinatengenezwa studio. Nini chenye hakiwezekani. So chochote kinawezekana, ndio maana tunaambiwa anything is possible. Yaani anything is possible inamaanisha iwe ni kipaji chako si kipaji chako unaweza kufanya. Bora tu mazoezi umefanya. Ndio. Yeah.
Kuna baadhi, labda kuna warembo pale wanaitazama hii stuff, halafu wanajiuliza sana, huyu msee je, anaweza kuwa yuko engaged ama yuko barabarani? Tufanye mambo pale kwa nini, pale kwa comment section. Je, uko engaged ama uko mwenyewe man solo?
Sizungumzi maisha yangu. Mimi sizungumzi maisha yangu binafsi. Yeah, lakini Sizungumzi maisha yangu binafsi.
So umewacha pale hanging tu, wanaweza decide chochote.
Wa decide, ila sizungumzi maisha yangu binafsi. Sababu sipendi mimi mwanzo mimi katika social media, mimi nimekwambia ni mtu wa showbiz, napenda showbiz, lakini sipendi kuweke maisha yangu katika social media sababu ya sio kila mtu anafurahi kuona mwingine, alafu pia mi bado ni kijana mdogo sana. So nikiangalia nikianza nitakuwa nafanya najipa yani ma stress kibao. Unajua pia kitu kinapokuwa private kinaenda mbali sana, lakini kitu kinapokuwa public, tushafanya hivyo vitu vingi, tushakuwa katika mahusiano, tuna posti, tunafanya, alafu at the end of the day hakutusaidia kipindi tunafanya mziki. Unaona? So sasa hivi mimi naishi maisha yangu mimi ki private. Kama wanahitaji kuniona wataniona tu, watakuja kama watakuja tu watashangaa tu nimewashapostia, ambia au mpenzi wangu huyu na nimetoka naye kipindi kile, hata nikifanya interview na Ivan ama Ivan TV. So yeah.
Tukimalizia malizia, in case kama kuna msee pale nje anakutafuta, labda yataka kufanyiwa mambo na shooting ama yanataka kutafuta labda mziki ama udirector, je, anaweza kupata vipi?
Kwa social media zangu Instagram Handsome Konkarah, TikTok Handsome Konkarah, Facebook Handsome Konkarah, Twitter pia Handsome Konkarah, YouTube Handsome Konkarah. Ukitaka kunitafuta utanitumia hata kama ni ujumbe message nini, tunaweza fanya kazi ya ikiwa ni photography, kazi zangu zipo utaziona katika kurasa zangu. Kama ni videos zipo za wasanii wenye nishafanya, kama ni mziki mimi mwenyewe pia nafanya, na kama pia ni ushauri, kama ni nini, tunaweza saidiana tu sababu sote tunatafuta kama vijana. Yeah.
Hey guys, I was one on one with Handsome Konkarah. Amebana pale. In case kama ulikuwa unataka ufanye mambo, utafanya mwenyewe tu. Utafanya mwenyewe tu sababu amebana pale, hajatuelezea vizuri kama yuko engaged ama yuko single nini. So guys, nenda kwenye social media yake, at least umtafute. Kwenye YouTube umetuambia YouTube ni
Handsome Konkarah pia.
Nenda kwenye YouTube channel yake manze, subscribe ili uweze kusikizia hiyo ngoma yenye ameiweka hapo. Ngoma tamu sana. Na mtafute kwenye Instagrams pia, unaweza book session ya photography nini, director, kila kitu chenye utakuwa unataka mtafute. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.